Sombo, KTN News, kaunti ya Nyeri.
Afueni ya haraka kwa kijana huyo aliyejeruhiwa. Kwingineko, mwenyekiti wa chama cha KANU Gideon Moi alihudhuria mazishi ya meja mstaafu Wilson Koitaba aliyezikwa jana katika boma lake sehemu ya Eldama Ravine kwenye kaunti ya Baringo. Akiongoza magavana wa Baringo Benjamin Cheboi, Latin Leleit wa Samburu na Mutula Kilonzo Jr wa Makueni pamoja na wabunge wengine tofauti. Gideon Moi aliomboleza na jamaa na marafiki akimtaja marehemu Koitaba kwa mtu aliyekuwa na thamani ambayo watu wanafaa kuiga maishani mwao. Waziri mwandamizi Musalia Mudavadi kupitia ujumbe wake alimtaja marehemu kuwa mtu aliyehudumia taifa vyema na atakumbukwa kwa ukakamavu wake jeshini.
We have, of course, our governor, Honorable.
We are in a different territory in that nowadays we are not even allowed to hold Harambees. I don't know whether that's a good thing or a bad thing. But we are also indirectly not allowed to speak politics in the church. I don't know whether that's a good thing or a bad thing. But let us take this opportunity to remember Mzee Koitaba for the good deeds that he did while in this earth.
Every time we sit around with Agui, Charles is 60. I was so impressed with the family. They would sit with Agui and listen to him, whether he spoke for 2 hours, 3 hours, they will all sit. They do not behave like they've become men or grown-ups.
Nilipeleka mswada wa kuhakikisha kwamba kuna sheria ya kusikiza vitu tunaita historical injustices. And I heard about the historical injustices of the Talai. And we must put to rest those historical injustices.
I standing here bringing condolences from my immediate family, my brothers and sisters, and the entire Moi clan, saying Mutyo, Mutyo Mama, Mutyo, Mutyo. I stand here today in awe at the values this great man had. Values which he taught us, values which we learned from him, values of integrity, values of honesty, value of hard work, commitment, value of keeping friends.
Wanajeshi.